UHAKIKA WA USHINDI DHIDI YA ZINAA. Andiko letu la msingi ni kitabu kile cha Marko sura ya 8 mstari wa 38. Ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe, naye anasema namna hii: maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Tangu Yesu amekuja katika mwili, kizazi cha wakati huo mpaka siku atakaporudi, Yesu alikiita kizazi cha uzinzi na dhambi. Yaani tunaishi kwenye kizazi ambacho dhambi iko juu sana, lakini katika dhambi zote uzinzi umepewa heshima au hadhi sawa na dhambi zingine zote. Yaani ukichukua dhambi zingine zote ukaziweka pamoja na uzinzi nao haujachanganywa kwamba ni dhambi tu, na ni dhambi uzinzi, lakini ni dhambi ambayo imepewa upekee na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe, Yesu ameipa uzinzi utofauti. Ukisoma mstari wa 38 wa Marko, Marko 8:38 anasema, maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi. Tena uzinzi umetajwa hata kabla ya dhambi zingine, uzinzi na dhambi. Mimi huwa nawasikia watu wanasema, kwani dhambi ni uzinzi peke yake? Hata kula kupita kiasi ni dhambi, hata kupishana lugha na mtu ni dhambi, hata kugombana na mke wako halafu mkamyamaliza ni dhambi, hata kukopa hela kwa mtu ukachelewesha ni dhambi. Kwa hiyo dhambi sio uzinzi peke yake. Hata mimi nakubali dhambi sio uzinzi peke yake, lakini wewe na mimi hatujui kuliko Yesu. Mimi na wewe sio mafundi kuliko Yesu. Yesu ambaye ndo anayejua vitu vilivyokuweko, vilivyoko na vinavyokuja, yeye amesema siku hizi za mwisho kizazi kilichoko ni kizazi cha moja, kizazi cha uzinzi halafu na dhambi. Kwa hiyo kizazi hiki dhambi zote ikiwemo ufisadi, watu wanaiba hela za serikali, wanasababisha watu wengine wasipate madawa, wasipate huduma za kiafya, wasipate elimu bora, wasipate mahitaji ya muhimu. Jamii inapitia pagumu kwa sababu ya watu wachache kujinufaisha. Hizo ni dhambi za ufisadi, uhujumu uchumi na matakataka mengine ambayo watu wengi wanafanya. Ukiondoa hizo, bado Yesu akaitenga dhambi ya uzinzi kivyake vyake. Yeye atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Kwa hiyo Yesu anautriti uzinzi special. Yesu anautaja uzinzi kimaalum. Mimi kama mchungaji ni nani nijifanye kwamba uzinzi ni sawa na uongo? Mimi kama mchungaji ni nani nijifanye kwamba uzinzi ni sawa sawa na kupishana lugha na mke wako? Mimi ni nani kama mchungaji mwanadamu niseme uzinzi ni sawa sawa na kusema uongo? Mimi ni nani? Kama Yesu alisema kizazi cha uzinzi A, halafu na dhambi B, yaani maana yake uzinzi umepewa uzito wake. Kwenye matangazo ya vijana wa kisasa wanasema imepewa uzito na kampuni fulani, yani imedhaminiwa na kampuni. Sasa uzinzi umepewa uzito na Yesu mwenyewe kwamba uzinzi ni kitu maalum, is a very special case, a very special sin. Uzinzi ni dhambi maalum. Watu wanaoteseka na uzinzi, ukisema uzinzi namna hii, anakuambia kwani hivi mimi nashindwa kuelewa wachungaji, kwani dhambi ni uzinzi peke yake? Kwani wewe unaweza ukawa uzini lakini ukaenda motoni na dhambi nyingine? Ni kweli, kila dhambi inampeleka mtu motoni. Maandiko yako wazi kabisa kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu. Sikatai kabisa ya kwamba kila dhambi inatosha kumpeleka mtu motoni, lakini nataka ujue Yesu yule aliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa Yesu huyu anasema dhambi ya uzinzi ni maalum. Mimi ni nani jifanye kwamba ni ya kawaida tuzichanganye zote? Yesu ameitenga.
Anasema atakaye nione haya katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Kwa hata wewe unanisikiliza hapa hii FM, unanitazama kwenye mitandao ya kijamii, nataka ujue neno hili, uzinzi sio dhambi ya kawaida. Jitie, ruka ruka unavyotaka, jitetee unavyopenda, jaribu kujitia moyo unavyotaka. Uzinzi sio dhambi ya kawaida, ni dhambi ya hatari.
Ukishajua kitu ambacho wengine hawajui tayari uko mbele yao.
Kwa hekima hii na hekima nyingine katika neno la Mungu kwa kinywa cha mtumishi wake Pastor Dickson, tunakukaribisha uhudhurie katika ibada zetu hapa ABC Salasala Kinzudi, Dar es Salaam. Ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi, na ibada ya pili ni saa 5 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Njoo ukutane na uwezo wa Mungu utakao kuponya, kufungua, kubariki na kupa hatua katika kumjua Mungu.